Siku zote maamuzi ya kuanzisha safari ya ujasiriamali huwa ni magumu kwa walio wengi, na hakuna njia yoyote ambayo itakwambia sasa upo tayari kukabiliana na changamoto zinazokuja mbele yako. Kwa hiyo usisubiri kwamba kuna siku, kuna kitu au kuna mtu atakuja kukwambia sasa upo tayari kukabiliana na changamoto ambazo utakutana nazo. Uanze sasa. Hakuna kitu kama hicho. Sasa leo tunataka tukuletee makosa matano ambayo yanawafelisha wafugaji wengi katika ufugaji wao. Na katika haya makosa ni makosa muhimu sana ambayo unatakiwa kuyazingatia, na ukiyazingatia hakika hautajutia ufugaji wako. Ukiyazingatia hakika hautafeli kwenye ufugaji wako. Makosa makuu matano yanayowafelisha wafugaji wengi. Sasa tukianza na kosa la kwanza ambalo linawafelisha wafugaji wengi. Kwanza kabisa, kushindwa kuyatambua vizuri magonjwa. Sasa kushindwa kuyatambua vizuri magonjwa, hii hupelekea kutumia kila aina ya dawa, yaani kutumia kila aina ya dawa kama kujaribu kwamba huu ugonjwa ambao ninatibu labda ni huu wa kuharisha, au labda ni mafua au ni homa ya matumbo. Kwa hiyo kushindwa kuyatambua vizuri magonjwa inapelekea kutumia kila aina ya dawa au kubahatisha tu kwa sababu unakuwa huna hakika unatibu ugonjwa gani. Hilo ni kosa la kwanza ambalo huwa linawafelisha wafugaji wengi. Kosa la pili, kutokufahamu tiba sahihi ya magonjwa hayo. Unaweza kuwa umetambua ugonjwa lakini unashindwa kutambua ni dawa gani sahihi ambao unaweza kutumia kutibia ugonjwa huo na kuku wako wakapona vizuri. Kwa hiyo kutokufahamu tiba sahihi ya magonjwa hayo. Kwa jitahidi wakati wa kutibu ujue kwamba ninaweza kutumia dawa gani ikatibu ugonjwa vizuri, kuku wakapona vizuri, na pia isiweze kujirudia tena huo ugonjwa. Na kosa la tatu, kutokufahamu taratibu za ufugaji zinazoweza kupunguza matukio ya magonjwa. Kwa sababu magonjwa mara nyingi yanapokuwa yanatokea kwenye kuku wako na kusababisha vifo vingi, ndipo hapo hupelekea kukata tamaa kwa mfugaji. Hupelekea kukata tamaa kwa mfugaji kwamba sasa kama kuku wanakufa, magonjwa yananikabili, nafuga, sipati faida, napata hasara, nitakuwa nachezea fedha zangu, nitakuwa nachezea mtaji wangu. Kwa kosa la tatu ambalo wanalifanya wafugaji wengi ni kutokufahamu taratibu za ufugaji zinazoweza kupunguza matukio ya magonjwa. Mfano labda mzuri, ufugaji upi ni mzuri ambao unaweza ukautumia ili kukabiliana na magonjwa au ili kupunguza magonjwa. Kwa mfano labda ufugaji wa vifaranga wakati wakiwa wadogo. Walio wengi kwa sasa huwa wanatumia kile chumba ambacho wanatumia kulelea vifaranga, wanatumia nyavu ili kutokusababisha magonjwa ya mlipuko kama ya coccidiosis yanayosababishwa na unyevu kuwapata vifaranga wako. Kwa hiyo jitahidi sana kujua taratibu za ufugaji ili kupunguza matukio ya magonjwa. Yanaweza kuwa ni magonjwa ya mlipuko kama vile Newcastle au kideri, na vile vile kuingiza kuku wagonjwa na kuwanunua kuku ovyo mitaani. Hii husababisha vifo vingi kwa kuku wako. Kwa hiyo jitahidi kuwa makini. Kosa la nne ambalo wanalifanya wafugaji wengi ni kushindwa kumudu gharama za matibabu ya dawa. Sasa kushindwa kumudu gharama za matibabu ya dawa, hii ni changamoto kubwa ambao huwa inakumba wafugaji, hasa wafugaji wadogo ambao wanakuwa ametamani kufuga akawa hana mtaji. Gharama za dawa, gharama za chanjo zitakapokuwa juu atashindwa kumudu hizo gharama. Hiyo ndio inapelekea kuku kufa na kideri, kufa na magonjwa ya mlipuko kwa sababu ya kushindwa kumudu gharama za madawa. Na kosa la tano, kutokuwapa dawa kwa wakati pindi wanapokuwa wanaumwa. Hii hapa hutokea hususan vijijini au sehemu ambao miundombinu ya upatikanaji wa dawa inakuwa ni changamoto kwa wafugaji, kwamba Kuku anaanza kuumwa leo, lakini dawa anakuja kupewa baada ya siku 3. Kwa hiyo kile kipindi cha kupewa dawa baada ya siku 3, kwamba kuna kuku ambao tayari wameshaathiriwa na ugonjwa na wameshaanza kufa, na kuna kuku ambao hawakuwa wamepata ugonjwa, lakini kupitia wale kuku wagonjwa wamepata maambukizi ya magonjwa nao kuanza kuumwa au kupatwa na magonjwa. Sasa ukizingatia haya mambo makuu matano, hakika huwezi ukafeli kwenye ufugaji wako. Jitahidi kuzingatia haya mambo makuu matano ambayo yameelezwa hapo. Lakini pia kumbuka kwamba kinga bora ni bora kuliko tiba. Waswahili huwa wanasema kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Jitahidi usafi wa sehemu wanapolala kuku wako, wanaposhinda kuku wako. Jitahidi usafi wa vyombo vya kulishia, vyombo vya kunyweshea maji viwe safi muda wote. Jitahidi kubadilisha maji kwa wakati, na vile vile kuto kuingiza kuku wageni kwenye mabanda yako. Hakikisha kikawaida au kikanuni huwa tunasema kuku mgeni ambao umemnunua akae siku 14 ndipo uwachanganye na kuku wenyeji, na ndani ya siku 14 apewe chanjo zote, na vile vile apewe dawa za magonjwa nyemelezi kama antibiotics, ili kuto kuruhusu wale kuku kama wana magonjwa kusababisha kuambukiza kuku wenyeji ambao walikuwepo pale. Karibuni sana. Hii ni BVN Investment. Ili kuwa wa kwanza kupata masomo yetu kila tukapokuwa tunatuma, usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment. Pia tunatuma masomo yetu kwa njia ya Instagram, tutafute kwa BVN_investment. YouTube tunapatikana kwa BVN Investment, Facebook tunapatikana kwa Best Ndedela. Karibuni sana na asanteni pia.